Missing the Night, kupotea kwa usiku, sehemu yetu ya tano na ya mwisho. Ninaitwa Oscar Sauro, natokea hapa hapa Dayo Media. Nikuombe uweze kusubscribe channel yetu ya Dayo Media ili kuweza kupata maudhui tunayokuwa tunayaweka katika chaneli yetu. Sehemu yetu ya nne tuliishia pale ambapo niligundua kuwa kuna mtu anapita nyuma ya nyumba yetu. Hatimaye nilijikaza kisabuni niweze kumtahamaki ni nani. Lakini baada ya hapo nilijua kuwa ni kaka yangu tuliyetoka tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, ndiye aliyekuwa akifanya masuala hayo ya kubeba watu. Nilikaa chini na kuanza kujiuliza, kwa nini kaka yangu anafanya hivi? Kwa nini kaka yangu amembeba mdogo wangu? Anataka nini? Ina maana kaka yangu mimi ni mchawi. Maana huwezi kulisha watu nyama za watu, hauwezi kuwanywesha damu za watu na kuweza kuwapa binadamu wenzako pumba. Ina maana zote hizo ni ishara za uchawi. Nililifikiria swala hili lakini sikuweza kupata jibu. Wazo likanijia kwamba niende katika chumba chake. Nilipofika maeneo hayo nilikuta mwili wake umelala maeneo yale. Niliweza kumwamsha, kaka, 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 lakini ilionekana kabisa kwamba nafsi yake haiko pale. Kilichosalia pale ni mwili tu. Niliamua kutoka moja kwa moja na kumfuata baba yangu pamoja na mama yangu. Hatimaye niliwagongea mlango na kuweza kuambia kile kitu ambacho nimekiona. Hawakuweza kuniamini. Niliwabeba moja kwa moja mpaka katika chumba cha kaka yangu. Tulipofika maeneo yale, hakika tulikuta mwili umelala maeneo yale. Waliweza kuamsha ule mwili lakini haukuweza kuamka. Hakika waliamini. Na hatimaye tulijikaza kisabuni tukafungua mlango. Tulimfuata jirani na kumweleza, tukamfuata na jirani mwingine pia tukamweleza, tukamfuata na mwingine pia tukamweleza. Tukashauriana kwamba twende moja kwa moja kwa mwenyekiti. Tulipofika kule kwa mwenyekiti, hakika tulipogonga mlango kimya. Gonga mara ya pili, alikuja kufungua mkewe. Baada ya kuwa amefungua, tukamweleza kwamba tuna shida na mwenyekiti. Alisema ngoja niweze kumwamsha. Wakati ule anaenda kwenda kumwamsha, anakuta mwenyekiti ndo huyo anaondoka, anabebwa, maskini ya Mungu. Ina maana kijiji hakina mwenyekiti tena. Nani atakayeweza kutatua matatizo haya? Kwa sababu tayari mwenyekiti naye pia kabebwa. Tulishauriana tufanyeje? Basi ilibidi tu mzee aweze kuchukua jukumu. Iligongwa kengele usiku huo. Hatimaye watu wote walijitokeza, tukakusanyana pamoja. Hatimaye ukaitishwa mkutano usiku huo. Aliweza kuendesha kikao baba yangu mzazi, na hatimaye aliweza kupewa jukumu zito kwa sababu yeye ndiye mwenye familia. Yeye alisema mimi ninawasikilizeni nyie mtakachoweza kuamua. Wengi waliamua kwamba inabidi tu tuweze kuzingira mwili wake mpaka tuhakikishe anarudi. Hatimaye wengi walienda nyumbani, waliweza kuzingira nyumba hiyo, na hatimaye ule mwili wa kaka yangu ulizindikwa na hatimaye uliweza kuzingirwa. Kabla haijatimia mida ya saa 11, hatimaye ghafla kaka anazinduka. Wakati ule tu anafumbua macho, anakutana na umati wa watu. Alipotaka kuondoka tu, hakika walimkamata na kumtoa nje. Ghafla alianza kupewa kichapo kikali. Ghafla alianza kuulizwa maswali, na hatimaye alianza kukiri mwenyewe kwamba mimi ni mchawi, nimeua watu wote wa kijiji hiki, wale watu wote ambao niliwabeba, hakika wote wamepoteza maisha. Nilikuwa na lengo la kutengeneza kijiji changu, nilikuwa nahitaji waweze kunihusudu kama Mungu wao, na ndio maana niliamua kuweza kuwabeba mmoja baada ya mwingine. Ndugu zanguni, ninaombeni muweze kunisamehe. Lakini hakuna mtu yeyote aliyeweza kumwamini na hakuna mtu yeyote aliyeweza kumsikiliza.
Hauwezi ukaamini, baba yangu alitoa amri, ingawa alikuwa ni mtoto wake wa kumzaa. Baba alisema, ndugu zanguni, mimi ninatoa amri, nataka huyu mwanangu mfanyeni chochote mnachotaka. Wengi walisema aweze kunyongwa hadharani. Hauwezi ukaamini, kaka yangu aliweza kuwekwa katika kile kitanzi, hatimaye alinyongwa na mpaka kupelekea umauti wake. Ndugu zanguni, tunapokuwa tunasikiliza tamthilia hizi, hakika tunahitaji kuweza kujifunza mengi. Hatujui ni yapi ambayo tutakuwa tunakutana nayo kesho. Hakika tusipende kumtendea binadamu mabaya, maana hatujui mwisho wetu ni nini. Ndugu zanguni, nimeileta hii ni kama funzo tu. Nataka tuweze kujifunza kuwa sisi sote ni ndugu. Usimfanyie mtu kibaya, bali yawe haujajua kwamba maisha yako ya kesho yatakuwaje. Ila tu ni kuombe tu uweze kusubscribe chaneli yetu ya Dayo Media ili tuendelee kupashana habari na kujifunza. Labda huenda ulikuwa unataraji labda huenda kufanya mambo mabaya, lakini kwa sababu umesikiliza hadithi hizi, hatimaye ukabadili mawazo na ukaishi vizuri katika jamii. Nikushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza na niukaribishe tena katika hadithi nyingine. Asante sana. Ila tu nikuombe uweze kusubscribe chaneli yetu ili kuweza kupata maudhui ambayo tunakuwa tunayaweka katika chaneli yetu ya Dayo Media. Asante sana.